Popote pale ulipo, nikukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja. Ukikumbuka tunaelekea katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambayo sasa hivi ni Tanzania bara, na mawaziri wa serikali wamekuwa wakijitokeza mbele ya Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuelezea mafanikio, changamoto, lakini na mikakati ya kuelekea kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa mbele na mbele zaidi. Tayari mawaziri kama 10 hivi wameshawasilisha taarifa zao za kwa miaka.
Target yetu ya haya hizi kero zingine zilizobakia, ndio maana tulipotoa taarifa tukiwa pale Zanzibar tulisema by February mwakani kuna baadhi ya mambo tuliyapea maelekezo, lakini yangu ni kwamba itapofika mwakani, Desemba mwakani, ikiwezekana mkute tayari tuna mkutano mwingine, kuna kero ngapi tumeshaziondoa. Kwa hiyo sitaki specific kama ni lini tunazo, lakini naomba niwaambie kwamba niwahakikishie itapofika mwaka 2025 inawezekana tukawa na historia ya kero hizi, isipokuwa swala la kero la muungano ni swala endelevu. Inawezekana kesho na kesho kutwa ikazaliwa kero nyingine, tutaendelea kuzifanyia kazi, lakini utashi wetu na nia yetu na dhamira yetu, ajenda yetu ni kubwa, ni kwamba tutahakikisha kero zote zinahusu muungano lazima tuzifanyie kazi, na matarajio yangu itapofika 2025 tuwe tumepiga hatua nzuri zaidi, tutoe taarifa ya miaka 5 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, nini tumekifanya katika kero za muungano. Hiyo ndio lengo letu. Mtu leo unatoka Zanzibar na TV yako, unafika pale bandarini umekamatwa na TV yako. Mwingine anatoka na pasi au feni moja, akifika pale amekamatwa. Hizi ni petty issues. Lakini kuna masuala yale ambayo ya kiujumla yake ya kodi. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo tunayashughulikia na tumepanga mpaka itapofika Februari mwakani, hasa masuala haya ya kuainisha hizi kodi vizuri tufanyeje. Lakini imeonekana kuna tofauti ya kodi, sawa, kati ya ushuru ule kulipia kule Zanzibar na huku. Kwa hiyo kinacholipwa ni ile tofauti. Ndio maana ukiingiza hapa gari Dar es Salaam mfano, ukitaka iende Zanzibar, manake tayari kodi yake inakuwa imesha cover yote. Ukiingiza kule Zanzibar kuna difference unatakiwa ulipe. Lakini mambo haya yote bado yako katika mjadala, yanaendelea kufanywa kazi vizuri. I hope by February mwakani mambo mengi sana hasa ya kuhusu hizi kero ndogo ndogo za muungano, za kuhusu mambo ya kodi na kufanya watu kuchagiza shughuli zao zisiende vizuri, nadhani zitakuwa zimekuwa settled vizuri kwa lengo tulipanga by February mwakani. Na bahati nzuri nishukuru sana wizara zote za fedha mbili, kule huku nani Jamhuri ya Muungano na kule Zanzibar, Mwigulu pamoja na Jamari wanaendelea kufanya discussion katika eneo hilo, lakini itakuja katika vikao vyetu sasa vinahusu kuhusu mambo kuratibu mambo ya muungano, tutafika mahala pazuri. Lakini kubwa zaidi nilichokiona ni zile petty issues, vitu vidogo vidogo, feni, sawa, mtu ana feni, ana pasi, ana nini, ana nini, akifika pale bandarini anapata kadhia hili. Hili jambo hili tutaliweka vizuri kwa kadri iwezekanavyo.